Ujumbe wetu wa leo unasema ombea mipango yako. Tunapoomba tunaalika nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Unapoombea mipango yako, maana yake unampa Mungu nafasi ya kuhusika kuitekeleza. Adui hapendi mipango yako ifanikiwe. Kwa hiyo usipoombea mipango yako, adui anaingilia kati, matokeo yake unachofanya kinaishia njiani. Adui anaweza kuharibu wazo ambalo wewe umeanza tu kulitekeleza. Anaweza au kuliiba lile wazo kabla hata hujaanza kulitekeleza. Adui anaweza kuvuruga ukiwa katikati ya mradi, uko njiani anavuruga. Lakini tunapoomba, unapoombea mipango yako, adui anakosa mwanya wa kuivuruga. Watu wengi hawana ufahamu juu ya jambo hili la kuombea malengo yao. Wanaanza kufanya mambo makubwa pasipo Mungu. Wanadhani shetani anaweza akawaacha salama. Sikiliza, shetani hapendi mipango yako ifanikiwe. Mahusiano yako yanaweza yakaanza, unashangaa ndani ya miezi mitatu yamekufa. Wanakaribia kutambulishwa nyumbani, uolewe, mambo yamevurugika. Je, ulianza na Mungu? Ukifikia tu hatua ya jambo lolote unataka kulianza, likiwa tu katika wazo, kabla shetani hajaingiza sumu kwenye partners wako wa biashara, kwenye mahusiano yako, kabidhi mahusiano yako, kabidhi biashara yako, kabidhi kila kitu chako kwa Mungu. Kila ukitaka kujenga, huoni pesa. Siku unapata pesa, unasahau ujenzi. Unajiuliza ni nini? Zinapoisha tu pesa ndio unakumbuka, lakini mbona nilikuwa na mipango mizuri. Kuna wakati unataka kufanya kazi fulani, uvivu unaingia. Kila siku unasema, nitafanya kesho. Roho ya kucheleweshewa mambo inakuvamia. Roho ya kupuuzia mambo inakuvamia. Ni kwa nini? Jifunze kuombea mipango ulionayo. Adui anaifunika ili wewe usione mbele. Sasa adui anapofunika nyota yako ising'are, unapoombea maana yake malaika wanakuja wanafunua, unang'ara. Kipaji chako kitaonekana, uwezo wako utaonekana, lakini ombea kipaji chako, ombea kazi zako. Hakutakuwa na mtu wa kukushinda ikiwa unaombea kazi yako. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inaambatana na wewe. Musa anawaambia Mungu, hatuwezi kwenda bila wewe. Kwa lugha nyingine anasema, ninaombea safari yetu ili wewe uwepo pamoja na sisi. Na wewe, hii ikiwa ni siku nyingine, ninataka ujifunze kuombea biashara yako, kuombea kazi zako, iombee na siku yako, ombea mawazo yako, mawazo yako na maneno yako yapate kibali mbele za Mungu. Unanielewa ninachoongea? Usianzishe mradi mpya kabla Mungu hajakuhakikishia kwamba yuko pamoja na wewe. Usianzishe huduma mpya kabla Mungu hajakuhakikishia kwamba yuko pamoja na wewe. Sikiliza, pamoja kwamba adui hapendi ufanikiwe, lakini Mungu anasema ninapenda ufanikiwe, ninakuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo kuna wakati adui itabidi atulie tu, aangalie tu ukifanikiwa, kwa sababu Mungu anahusika, ulimshirikisha toka mwanzo. Basi ninamaliza kwa kusema hivi, Mungu akubariki, kwa sababu utaanza kufanya nini? Kuombea mipango yako. Kumbuka, ukiombea mipango yako, adui hana cha kufanya juu yako. Ni lazima utafanikiwa. Hiyo haina mjadala tena.